Karibuni tena katika kipindi cha Sales Success Corner today, na leo actually tuna mgeni katika kipindi chetu cha Sales Success Corner na si mwingine ni Mr. Antony Luvanda au kwa jina maarufu kwamba Todd Inspirational Talk.
Talk. Yes.
Karibu sana Mr.
Eh bwana, asante sana Deo.
Anton.
It's a pleasure.
Yes, karibu sana. Nimefurahi kuwepo na wewe kwenye kipindi hiki cha Sales Success Corner.
Nashukuru sana. Asante sana. Yes.
Yes. Leo hii Mr. Luvanda tutapata kudiscuss kwamba kuhusiana na how to handle sales objection.
Yes.
Objection kwamba ni kitu ambacho kimekuwa kinawatokea watu wengi sana katika maisha ya mauzo.
Yes. Absolutely.
Utakuta mtu anaenda kwenye biashara, anapata objection, mara ana surrender. Ana move to another client. Hivyo hivyo ana move kwa another client.
Yes.
At the end of the day amekaa mwezi mzima hajapata, hajauza.
Hajauza.
Anatoka kapa na familia nayo inapata shida.
Yes. Yes.
So tutaka kwamba leo tuzungumze sasa kwamba objection nini? Sales objection nini? Je, kwamba sales objection ni kwamba ni kweli ni kitu ambacho kinaweza kuwa sababu ya wewe kuto kuuza au kwamba ni ndo mafuta yenyewe ya safari ya wewe kuweza ku close deal na mteja?
Yeah.
Yeah?
Asante sana Deo.
What is sales objection, Mr. Luvanda?
Asante sana Deo. Kabla sijajibu swali lako, ni vizuri kwa faida ya watazamaji. I've been into sales almost my entire life. And before that and actually professionally au formally niliingia kwenye mfumo wa bank.
Yes.
Na mimi nilivyoingia kwenye bank for 4 years I've been doing sales, pure sales, especially kwenye retail banking.
Yes. Yes.
So 4 years actually.
4 years. Yes.
So I understand nini maana ya rejection na naelewa kwa sababu benki yangu ya kwanza niliyokuwa nimeanza kufanya nayo kazi, kwanza ilikuwa na tawi moja tu Dar es Salaam, ilikuwa haina ATM na ilikuwa haijajitangaza.
Yeah.
So unaenda kwa mteja hajui kabisa kuhusu benki yako, but I was closing sales. I was closing deals like never before.
Yeah.
So again, kurudi kwenye swali lako, sales objection ni ile hali ya prospect wako kukataa offer uliyompa au kukataa presentation. Maybe you have a product or a service that you want to sell, alafu mteja akasema hapana.
Au labda kwa kifupi wanasema kwamba mteja anataka ku break ile sales process ambayo kwamba umeshaanza kutoka stage zote, anafika kwamba kwenye stage ambayo kwamba kutoa approval hiyo ku close kwamba ndo anatoa nje na umeshamqualify na mteja yupo kwa interested na kweli anahitaji huduma yako, na lakini unashangaa tu anakwambia, "The price that you gave us, it was too expensive."
Ehe, kwenye kuclose pale anatoa nje. Yes, it's too expensive. Yes, actually, there are so many sales objections that you can face, and if you are in sales, actually, rejection is part of the game.
Yeah. Yes.
Ni kama vile kupika pilau. Huwezi kupika pilau bila kuwa na viungo vya pilau.
Yes.
Viungo vya pilau is what make pilau.
Yes. Ndio inachotengeneza ile complete.
Actually, ndio inatengeneza ile ehe. Huwezi kusema "Ah, sasa mbona viungo vinachafua pilau inakuwa nyeusi?"
Yes.
Hapana, ndio ina qualify.
Yes. Ndo ina qualify inakuwa pilau.
Yes.
Yes. So sasa kwamba kwa watazamaji wetu sasa tukawaambia sasa tukaanza kuzi mention zile key rejection ambao watu wengi wanaziface.
Yes.
Kama wewe leo ni mtu wa sales, kwamba kuna mifano au labda zile common rejection nani common of nini tunasema objection ambazo watu wengi wanaziface.
Objection.
Kwamba ni zipi hizo, Mr. Luvanda?
A common objection ya kwanza kabisa ni is too expensive. It's about pricing always.
Too expensive?
Ehe, too expensive. Na hapa kwenye too expensive inaweza kawa ni expensive kweli au sio expensive.
Yeah.
Mteja tu anataka kulalia. Unajua wateja na wenyewe bwana.
Sasa
Anataka tu kulalia wakati wote, eh? So that is one of the objections like
unaenda kwa Wahindi unakwambia, "Bana, hiyo ni bei ghali sana. Hiyo hapana, hiyo sio kwa mimi hiyo. Hiyo mimi iko sina hela kabisa."
Absolutely. Wakati ndani tele na hela za kutosha. Okay? But also there is that it's not for me.
Yeah, it's not for me.
It's not how I don't have time to do that.
It's not for me. So
Yeah, it's not for me. I mean, this one it's not.
it's not for me.
Maybe for my neighbor.
Maybe jaribu kwa mteja mwingine pale, kwa mtu mwingine, but not for me.
Yes. Not for me. You understand?
Yes. Kwa nyingine ambayo naifahamu very common ni kwamba I won't be around.
Yes. Especially if you're booking for an event or something.
Yes, kama unauza events.
That's it. Ehe, wanakwambia kwa hiyo sitakuwepo.
Muda huo sitakuwepo nchini, nitakuwepo South Africa, nitakuwepo China. Lakini kuja kuangalia uongo.
Yes. Absolutely, absolutely.
Ni njia tu ya
Ya kuepuka.
nyingine ni budget.
Bajeti yetu wasema haiko kwenye bajeti yetu, au ni kinyume na bajeti yetu tulivyopanga.
Budget haipo kwenye budget yetu. Yes.
I meet, yes.
Haikuwa budgeted. Yes, hiyo ni very common kabisa na
And I meet that a lot actually. Somebody calls me kwenye the other event business, mtu anakupigia, "Hey, Luvanda, tunakutaka kwenye sherehe yetu, we are launching this product, how much do you charge?" Unamwambia, "Okay, this is the price." "Ah, basi naona kwa mujibu wa bajeti yetu sisi hayo." Sasa mlipangaje budget bila kunishirikisha mimi? That's another question I ask you.
Yes.
How do you know that is my price? At least you should have contact. But anyway, kwa sababu ni mteja, ni mfalme, you see on how he can.
Yes.
Bado hatujaingia kwenye kujibu, lakini actually that's one of the objection that a client
Yes. Ambazo kuna nyingine ambayo ni labda unaweza kusema we have other suppliers. Tuna supplier mwingine.
Yes. Ehe, hiyo pia ipo sana kwamba
Yes. Hiyo very common. Sisi sasa hivi tuna supplier mwingine ambaye anatupatia hii huduma, kwa hiyo hatuhitaji huduma yako sasa hivi.
huduma hiyo hiyo kwa sasa
Tukiwa tayari wewe tuachie tu company profile yako hapa.
Na business card zenu tutawapigia.
Na business card zenu tutawapigia, lakini kwa sasa hivi tupo happy.
Yes,
Yes. Hivi maisha yakiwa hivyo kweli, maisha yangekuwa yanaenda kweli, watu wangekuwa wanapata hela hapa duniani.
ingekuwa ngumu.
Ingekuwa ni ngumu eh? Ingekuwa dunia imove eh?
Yes, ni vicious cycle, like it's closed, which means no new sales coming in.
Yeah. Yeah. Yes. And yes, kabisa.
Yes.
So hasa watu wanajiuliza, wanasubiria sasa, je, hizo common objective au objection ambazo tumezimention kwamba je, sasa namna gani sasa za kuhandle?
Yeah.
Mtu anajiulizia, hey, mteja akisema not within our budget. Yes, tutamjibuje sasa?
Kwanza, the number one thing, Deo, before we even go to the deepest diagnosis of this problem, is we should understand that sales is about the person, the person who is selling. Wanasema people, they will buy you before they buy anything that you sell, whether being a product or service.
Yes.
So pressure kubwa inakuja kwa mtu wa sell. Mtu wa sales, unajiandaaje kisaikolojia, ki appearance, kifizikia, na kispiritually pia. Kiroho pia unajiandaaje? Unapotoka kwenda kufanya sales, kuna mambo kama matatu lazima ujipange. Kwanza ni lazima uwe na ile high self esteem kwamba for me I can do it, I can make it, and I'm making more sales. Psychologically you're prepared, but also you must be prepared outwardly in terms of how do you look. Kwa sababu wakati mwingine mteja anakupa au prospect anakupa rejection sio kwa sababu hahitaji huduma yako, anaitaka huduma yako, ila anaona kabisa we hulinganii na huduma unataka kuitoa, unaonekana kama tapeli tapeli. Brian Tracy, I mean Les Brown anasema you have to dress like a prospect, not like a suspect. Yani muonekano wako pia unaweza ukachangia sana mteja akasema no.
Yes.
Kwa hiyo objection nyingi sana tunazipata, unakuta kwamba salesperson mwenyewe anavyoeleza eleza hiyo product, energy ndogo, muonekano tatizo, ananuka kikwapa.
Ana energy ndogo ndogo, mwonekano solo yes.
Sasa mtu ndo umeingia ofisini kwangu afu ghafla harufu imebadilika pale, nasema huyu mtu bora tu nimwambie bwana, sisi huduma tunayo, ili aondoke angalau harufu iwe nzuri.
Yes.
So hayo ni baadhi ya vitu ambayo you as a salesperson you need kuyazingatia inside, but also intellectually.
Unatakiwa uviangalie inside. Yes.
How far do you know your product? How deeply do you know your service that you're providing? How deeply do you know about the prospect? Prospect unamfuata sasa hivi, let's say company X, umeshasoma profile yao, umeshasoma website yao, vipeperushi vyao. Sio unafika mezani pale afu unaanza kuuliza hivi kampuni mnahusika na nini vile tena? As the MD nitaona kabisa kwamba huyu mtu hajui hata anachotaka kutuuzia.
Hayuko serious.
Yeah. So before we even handle excuse me, before we even handle what this company or this objection comes, we as a sales people, we must prepare ourselves to ensure that we are capable of selling what we want to sell.
Tumezifanya zile process nyingine za sales, zile sales process nyingine za awali tumezifanya zimekuwa very successful.
Yes. Yes.
So tumezifanya kwa kuna hazipo accurate, lazima ziwe accurate.
Yes.
Yes, mfano kama kuqualify wateja, lazima uqualify.
Absolutely. Absolutely.
Usije tu ukamchukua tu mteja ukaenda naye hadi stage ya mwisho ukakuta kumbe mteja hata qualify.
Irrelevant.
Umeona?
Unataka kuuza iPhone 6 kwa house girl.
Ukapoteza muda.
Yani that is not relevant.
Yes.
Kwa kweli ile is obvious rejection.
Alafu unambembeleza sana. Yes.
How do you expect to make a sale? Kwa sababu mshahara wake yeye wa miaka 3 ndio iPhone moja. Kwa hiyo we also need to see that how do you qualify the customer, but also in case of knowledge.
Yeah.
Kwa mfano mteja anakuambia kwamba this is not within my budget.
Lazima ujue bajeti yake ni shilingi ngapi. Usilizike tu mtu akwambia hivyo,
Kwa sababu umemqualify tayari. Kwa nini aseme kwamba is not within the budget akati wewe tayari una taarifa ambayo sahihi kuhusiana na kampuni?
Yes. Yes. Ndio hilo sasa kwamba pia sales people wengi hatufanyi research ya kutosha.
So sasa watu wanataka kujiuliza hapa, Mr. Luvanda, namna gani sasa atatoka kwenye hii kwamba hii tatizo mteja na hii changamoto ambayo mteja anaipozi kwamba anaposema kwamba is not our budget, namna gani sasa mtu atoke sasa kwenye hiyo changamoto?
Ndio. Yes. Cha kwanza ni baada ya kumsikiza mteja ni kuprovide alternatives.
Yes.
Kama kwa mfano unauza simu, let's say, mfano rahisi tu kwamba unauza simu, unamwambia kwamba hii simu moja labda shilingi 300,000, lakini ukichukua simu mbili unaweza ukaipata simu hii kwa 230,000.
Kwa hiyo hapo inabidi mtu amuulize mteja kwamba we budget yako ni shilingi ngapi, alafu customize kwa kumpa kwamba other option ambayo ni ina value ambayo inatofautiana, imepungua kidogo.
Bajeti yako ni shilingi ngapi? Yes. Yes.
Lakini pia wateja wengine ni trick, unajua wateja ni wasumbufu, kwa wanakwambia not within our budget, and then kwamba kumbe ana budget kubwa, na 90% ya wateja wanasemaga is not within our budget, 90% unakuta kwamba kweli kwamba nini wana budget kubwa, lakini tu wanakuzungusha kisiasa.
Sana. Absolutely. Unajua siku zote mteja anataka kumwonea mtu.
Yes.
Yaani anataka kuona yeye ni winner, labda kumwonea neno baya zaidi. Anataka kujiona winner. Ndio maana hata machinga akiwa anauza, machinga anajua kabisa kwamba hii peni ni shilingi 500, lakini hakuanzii kwa shilingi 500. Anakuanzia shilingi 1500. Alafu unaishusha mpaka 500, unajua umeshinda, lakini anajua ndani yake kabisa hii ngoma ilikuwa ni shilingi 500. Kwa hapa ni win-win situation. Kwa wakati mwingine unapofanya research yako, product yako lazima uiweke kwa namna ambayo you can also do the discount. Kwa kama hii simu ni shilingi 300,000, unaweza kusema shilingi 350,000. So that kwa shilingi 350,000, but you know exactly in order for me to make a profit ni shilingi 300,000 tu inahitajiwa hapa. Kwa yule mtu atakwambia no, this is not within the budget. You have a room to negotiate. To negotiate, to say okay, what is your budget? Anasema mimi na 300,000 ndio budget yangu. Okay. I was not going to sell to you, but because I want to save you, please give me kwa 300,000. So it depends on the skill of the salesperson. One of the skills that I recommend for any salesperson to have is negotiation skills. How are you able to negotiate on the deal and you get the bigger part of the deal? So ule uwezo wako wa kuweza kumdadavua mteja na kuweza kumsikiliza, amesema no, amesema not within the budget, is it true that not within the budget? And you can read. Unajua wanasema moyo wa binadamu ni kichaka kikubwa, kinaficha mambo mengi sana. I agree, but there is a way that you can tell the truth from the macho ya mtu kutokana na jinsi anavyojiexpress, of course based also on your research that you've done. So it depends on how you truly have done your homework in order to push for this sale. And you also have the alternative way of pushing the same products. One also of the best way we do is
Unaweza kumpata kwa installment, akalipa kwa installment, This is the payment plan.
Yes, kwa installment.
Don't worry, Mr. Prospect, kwamba regarding the payment kwamba we can give you nini kwamba installment plan, payment plan. Instead of committing yourself, maybe utalipa tu yote kwa pamoja 350,000, maybe anaweza akakugea nini payment plan ambao unaweka kidogo margin kwa ajili ya inflation.
Absolutely.
Yes.
Kwamba na hii bwana, hata wale wauzaji wadogo wadogo wanafanya. Pale ofisini kwangu kuna dada mmoja anauza perfume. Na anakaa kabisa anasubiri magari yakiwa yanatoka parking. Anasema hii perfume ukiinunua cash ni 100,000. Lakini ukinunua kwa mkopo ni 130,000. Kwa anakuruhusu kulipa kidogo kidogo, lakini you pay higher. Now inawezekana kwa watazamaji wanaotusikiliza, they are not in the position to negotiate or to give the offer of repayment plan. So my answer to that is if umefika mahali ambapo unaona kabisa kwamba this is a dead end. Unajua leo kunafika mahali unasema this is a dead end. The best way you can do is to ask for referral. Let's say you ask the client, okay, if your budget is not enough, whom else do you recommend that we can approach and you think that have the budget Ikamsaidia.
Product yetu inaweza kumsaidia.
Yes. Kwa unahakikisha kwamba hata kama yule prospect hajakupa unachokitaka, lakini usiondoke mikono mitupu.
Unasema mng'ang'anie.
Lazima umng'ang'anie akupe kitu ambacho ni beneficial. Kwa anakwambia, Nafikiri kampuni X walikuwa wanahitaji. Tena juzi walikuwa na I think they can afford. Kwa hiyo that's a win-win situation.
And other sales objection ni kwamba tunaangalia kwamba it's not within maybe timing.
Yeah, timing, yes.
Kwamba I won't be around, kwamba oh, maybe mmekuja mmechelewa, tayari tusha plan kwamba ahead. So objection kama hii ya kwamba I won't be around au kwamba tumechelewa, kwamba tunaijibuje sasa, Mr. Luvanda?
Solution kubwa, I'll give you an example. Let's say Mikono Speakers are preparing the event, and then you have sent the troop of salespeople to go and sell the tickets. Mtu anaweza kusema, "Ah, event yenu tarehe ngapi? Mwezi wa 6. I think I'll be in South Africa for another conference." So okay, well and good.
Wateja wengi wanasema hivyo.
Lakini kesho unamkuta yupo hapo hapo.
unamkuta yupo
So na unajua wateja wengi sio wa kweli, wanaona kama asiponunua product yako atajifeel kwamba is embarrassed and stuff like that.
Anatoa excuse.
Anatoa excuse. But again, remember, you as a salesperson, you are there to make a sale. What you can do literally, you say, okay, kama umeshindwa kupata tiketi, then how about us we prepare a DVD. Tutakuwa tumeandaa DVDs na machapisho mengine ya mkutano ambayo unaweza ukayaenjoy baada ya mkutano kuisha. And at least ajicommit hata kulipa down payment kwamba hii product itauzwa labda kwa shilingi 100,000. And then akupe hata 50,000, and then 50,000 itakuja kukiwa na delivery of the product.
That's good point. Na pia unajua kwa mimi pia kwa kuongezea namna ambayo kuweza kuijibu hii objection, kwamba kuihandle hii objection, kwamba ni mteja anakuambia muda hautoshi, sitokuwepo, I won't be around that time. Kwamba lazima umchallenge kwamba unajua hii kitu unakifanya kwanza, unaweza kumchallenge kwa kumwambia kwamba hiki kitu kwamba ni adimu. Umeona?
Happen only once a year.
Yeah, once kinatokea mara moja. Mfano kwamba ile Brian Tess alivyokuja. Mara kuja mara kwanza na ya pili na nyingine tukafanya sehemu nyingine. Brian Tess alivyokuja tukamwambia kwamba jamaa huyu tayari ni mzee. Brian Tess yani tayari amefika miaka 75. Na hii inawezekana ikawa na mara yake ya mwisho kuja Tanzania. So fanya hima kwamba hamna option nyingine.
At least you get,
Kwamba kwa hiyo tukafanya kile kitu kwamba ni adimu. Kwamba hakitotokea, hii ni opportunity inatokea once in a while. Kwa hiyo mteja atafikiria, je, kwamba kwenda huko South Africa au London ni muhimu au kwamba Yes.
to meet the person.
Na transformation ambayo itatokea kwamba ile value ambayo ataipata kwamba inatokea kwenye mara moja kwenye maisha yake. Je, yupo tayari kusacrifice huku na huku? Kwa hiyo lazima kwa mteja ambaye kwamba ni mwerevu Atarudi kule.
atarudi kule. That's why I'm saying there actually 65%, more than 65% of the sales rejection is caused by the salesperson himself or herself. If the salesperson is prepared enough, has done his or her homework, he is able to enhance her skills, negotiation skills, communication skills, and other skills as one of the arsenals that he has. Definitely, the number of rejections zitapungua sana. Kuna kitu kinaitwa the law of the ratio, kwamba unapoanza sales, kama wewe ni mgeni kabisa kwenye sales, you find yourself, you talk to 10 people, 9 says no, and only one person says no, says yes. But as you become better and better, you'll find that you talk to 10 people and 10 people says yes to your proposal, which means there is a zero, or actually ratio inageuka inakuwa 9 to 1. 9 are saying yes and only one is saying no. So again, salesperson anapoendelea kuji better himself, kuto ku take it personal pia. Unajua wakati mwingine, Deo, tunafanya bad timing, labda mtu amegombana na mke wake asubuhi, alafu anaingia ofisini, mtu wa kwanza kukutana naye ni salesperson kutoka Mikono Speakers ambaye ni mwanamke. Kwa hiyo yule bwana unapoingia ofisini kwake anakuona kabisa kwamba wewe ni kama mke wake, na ole wako ukawa mweupe na mke wake nyumbani mweupe. So he is taking that ugomvi wa nyumbani anauhamishia kwako.
Anauhamishia kule.
So Umeununua ule rafiki yangu.
Umenunua.
Unaona? So probably don't take it personal. He's not rejecting you. Probably he's rejecting himself over you.
Na rejection is not personal at all.
It's not personal. Don't take it personal.
100%.
Absolutely. So try to understand why is the client says no at this particular time. Maybe you can come up back In the next 2 days, he can say yes. So sometimes it's a psychological issue of the client that you need to listen and to be able to detect something like that.
Kuna other objection kwamba Mr. Luvanda kwamba ni we have a supplier. Tuna supplier mwingine. Hiyo imekuwa inawakumba watu wengi sana, sales people. Sales society, najua mnanielewa hapo kwamba we have other suppliers. Na bwana, sasa hivi tunatumia mtu mwingine atupatie huduma hii.
Tuna mtu wetu.
Yes, tuna mtu wetu, kwamba kwa watu ambao wapo weak kwenye sales wana give up. Lakini kwa watu ambao wanajua kwamba they are professional, they are master, they are monster kwenye hii industry ya sales, hiyo lazima ngoma ilali.
They go for it.
Yes. Ehe. Tunaijibuje sasa hiyo we have our suppliers?
The best way to do it is first is you as a salesperson to be knowledgeable, understand the game, who are your competitors. Kwa sababu anaposema ni mtu wetu, definitely kuna ni mtu ambaye anafanya kazi kama unavyofanya wewe. Kwa kama wewe labda una supply vifaa vya maofisini, then anaposema mtu wetu, maanake kuna huyo mtu pia ana supply vifaa vya maofisini. Do your research, find out huyo mtu wenu mnayesema mtu wenu anawapa kwa kiasi gani, what's the rate that is giving you. After you've got the rate, check up their products. Is the rate kwanza inalingana na ya kwako, and how room can you adjust to that rate? Thirdly, can you match what I'm trying to say? Can you match the price? If you cannot match the price, then go to see service ambayo anaitoa huyo mtu wao. What kind of the service? Kama ni products, what kind of the quality of the products? Are they able to compete with your product? Mara nyingi unaweza ukaangalia product yako, kumbe huyu anatumia Windows ngapi ngapi, sisi ya kwetu tunatumia the latest window. Kumbe anatumia software fulani, sisi tunatumia software fulani hii ambayo ina uwezo wa kufanya ABCD. So unaambia labda kama unafunga vifaa vya ulinzi, mtu amefunga kamera, sasa sisi tayari tuna kamera zetu bwana, na mtu ambaye anatusupplyia hizi kamera ni fulani. Lakini unaangalia teknolojia, unaambia hii ya kwenu iko hivi, lakini ya kwangu mimi unaweza ukacontrol kwenye simu. Ya kwako kumbe mpaka ofisini ndio unaweza ukaona tu hapa kwenye screen yako ya ofisini. This one you can control it everywhere while you are in holiday, while mtu anaangalia anasema, yeah, it makes sense.
Yeah, sure.
I have my supplier, but my supplier is a crap. Why don't I downsize this person and I go here? I have done that several times. Kuna watu ambao It's working out.
It's work out. Yes.
It's working out.
Lakini pia kwa kuongezea hapo labda kwamba we have a supplier. Kwa mimi pia ningeweza kuongezea kwamba watu waga wanasemaga I have a supplier. Yes. Mimi waga natumia ile kwa sababu nakuwa natumia mara nyingi ni kuuliza maswali sana. Ambao mara nyingi natumia spin question. Na spin question unajua ni formula ambazo zimekuwa kwa muda mrefu toka miaka 88 ile. Na ni Rackman. Kwa hiyo waga napata kuuliza maswali kwamba current do you have any kwamba what kind of service ambayo kwamba mnaipata kwa other suppliers. Umeona?
Absolutely.
What are things ambavyo kwamba nyie mnaviona kwamba vingefanyika hivi vingekuwa much better. Kwa hiyo na wateja wenyewe wanajijibu kwamba then baada hapo wakishajijibu kwamba vitu ambao wanaona kama vingefanyika hivi vingekuwa much better, wanaongelea zile Havifanyiki, wanaanza kumchimba yule supplier wao.
Na havifanyiki.
Sasa tunakuja kwenye ngoma, okay? Sasa sisi kama Mikono Speakers, what are we going to do now? We're going to help you kwenye hili na hili na hivi vitu ambao wamevimention wateja wenyewe. Unajua wateja ni watu ambao unaweza kuwachezesha unavyotaka, kwa sababu ukiwapa ule ukiwin ile trust kutoka kwa, especially kujenga rapport nzuri. Kujenga rapport nzuri, watu wapo willing kufunguka everything. Yes. Kwa hiyo at the end of the day akishakupa majibu mteja kwamba okay, kumbe ni hiki ndio weakness ya wateja, alafu sisi tunacho. Bwana, ndo hapo pa kumuulia tembo.
Unamaliza kabisa.
Umeshamaliza kazi.
Absolutely.
Yes, what else?
So it's about, again, as you say, it's coming back to the knowledge and also to the communication skills, the ability to listen. And sometimes I come to realize, Dale, when you're going to make a sale, in order to reduce the number of rejection, it's just to listen.
Yeah, listening is very important.
Unajua wakati mwingine sales tunaongea sana, kufanya presentation.
Tunaongea sana.
But probably you just need to listen.
Na best way ya kulisten ni kuuliza maswali.
Kuuliza maswali. Ask the question, pause, listen what the client has to say.
Na hata kama hujaelewa, fanya clarification, uliza kwa clarification ili usije Ukaenda mbali afu then wakakuona kwamba wakaona wewe so professional.
Absolutely. Absolutely.
Yes. What else, Mr. Luvanda? Muda unatukimbia, imebakia dakika moja.
Yeah. I think kwa sababu ya muda, sorry, you excuse my throat, hata throat yangu inasema muda umeisha kabisa. It's all about, I think sales objection.
Kuna ile expensive, it's too expensive.
Yeah, it's too expensive. I think we have discussed that you need to see on the way that you can pay in installments.
Yeah.
Also, you can go, give a discount.
Yes.
That's the thing.
Yeah, sure.
But again, kwa kuongezea tu hapo ni kwamba mara nyingi ni kwamba mtu anaposema expensive pia anaweza kawa ni njia tu ya kukuepuka.
Kukuepuka.
Ehe, kwa sababu unaweza kukuta mtu huyo huyo anaenda kutumia kitu fulani kwa bei ya juu zaidi kuliko ile ambayo umempa.
Kwa hiyo wengi wanakosea nini? Wanakosea kuuza value au wanakosea nini?
Ni value.
Ni value, eh?
Excuse me. Ni value.
Okay.
Yaani unajua hakuna kitu expensive duniani.
Hamna expensive. It depend na value.
It depends on the value that it provides.
Inawezekana unaenda kwenye website ambayo unaenda kutaka kutangaza kwenye wewe ni labda una blog, unataka kuuza matangazo.
Yeah. Yes.
Huyu ana visitors 40, yule ana visitor milioni 2.
Yeah. Yes.
Wewe utaenda kwa lazima uuze value yako ambako yule labda maybe ameweka quotation ya shilingi 100,000, alafu wewe una visitors 200,000, milioni 2, kwamba lazima uquote vizuri.
Lazima uuze value. Yes. Yeah. Yeah. Absolutely.
Yes.
I always tell my clients when they come and say, "Luvanda, how much do you charge for event?" And then I give them the quote. Say, "This is too expensive." I say, "No, madam, this is not too expensive.
Yes.
This is a comprehensive pricing that I'm giving."
Tuache actually ndo huduma ambayo utapewa ndo ambayo inaendana.
Yes. It's like comprehensive insurance. When you book me, you are comprehensively covered.
Yes.
You are assured that I'll be there personally.
On time.
I'll bring time, but also I'll bring my expertise. Yeah, 10 years of experience, I'll bring into your function. So you are assured when I'm running the show, you are assured that the guy is running the show, he knows what he's doing, and he can back me up whatsoever when there is a crisis. Kuliko na mtu ambaye ni amateur tu ameanza juzi, akikwambia price yake, of course haiwezi kuwa sawa na mimi, kwa sababu mimi nakuja pale with the worth of experience, 10 years worth of experience I'm giving it to you.
Yes. And that 10 years. Yeah. Yes.
Nothing will go down.
Yes.
Ni kama vile insurance, kuna third party na kuna comprehensive.
Yeah. Yes.
Third party price ni ndogo, comprehensive is quite big, but you know you are covered when the car have the accident.
Yes. Yes. Shukran sana Mr. Antony Luvanda, Tony Inspirational Talk.
Asante sana. Talk. Yes.
Asante sana kuwepo kwenye kipindi cha leo na hopeful kwamba ndugu mtazamaji umeweza kujifunza vitu vingi sana kutoka kwa Mr. Tony Luvanda, na tumezungumzia mambo mengi kuhusiana na namna ambayo ya kuhandle sales objection. Sales objection ni vitu ambavyo vipo common. Jiulize leo kwamba kama Mr. Luvanda alivyosema kwamba ili pilau liweze kukamilika lazima kuwe na viungo mbalimbali, kwamba kiungo kimoja hapo kwenye upande wa sales ili mauzo yaweze kukamilika ni hasa yale manini yale
View. Sawa sawa. Rejection, ejection.
rejection na mambo mengine mengine, yeah, kudharaulika na pia na mambo mengine mengine, too expensive, haipo budget, haipo ndani ya budget yetu na mambo mengine.
Kutukanwa, kudharaulika. Sio supplier, tuna supplier mwingine.
Yes, kama wewe utakuwa ni weak sales person, kwamba uta give up, lakini kwa mtu ambaye ni professional au master wa mauzo, kwamba always kwamba anajua namna ya kuzihandle hizo objection, na ndio leo hapa kwamba kipindi cha leo kinakupika wewe kwa ajili ya kuweza kuwa master sales katika career yako.
Yes.
Katika kipindi cha leo tumefurahi sana na shukrani sana Mr. Luvanda kwa kuwa na sisi leo. Tumefurahi sana kuwa na wewe.
Asante sana.
Asante sana.
My pleasure. My pleasure.
Na pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Mikono Speakers International Online, na kumbuka kwamba tuna zawadi ya shilingi milioni 100 ambao kwa washindi wetu ambao watapata kutengeneza video clip, na wiki hii tutatoa shilingi 50,000 kwa mtu atatengeneza video clip ndogo ambayo itaelezea kwamba Mikono Speaker 9 na share kwa watu watano, na pia hakikisha kwamba unatumia hashtag zetu ambayo ni Mikono Speaker 2018 World Sales Conference 2018. Na kumbuka wewe umequalify mteja na ukaona kwamba eleweki na baadaye ukaona huweza kanunua, move to another client.
Absolutely.
Yes, that's the spirit of sales people.